Kule Manyara, kule Babati mjini, tumewaona wahanga wengine, na kwa kweli tumefurahi namna ambavyo madaktari na wauguzi wanaendelea kuwapa huduma iliyo bora. Kwa hiyo nawashukuru sana madaktari, wauguzi, serikali na wengine wote ambao kwa njia moja au nyingine wameguswa kuwasaidia wahanga hawa. Lakini nitumie nafasi hii vile vile kuwapa pole wengine wote ambao sio manusura wa ile ajali ya mafuriko, ambao mnauguza, aidha mnajiuguza wenyewe ama mnauguza ndugu zenu au watoto wenu katika hospitali mbalimbali kwenye wilaya yetu ya Hanang'. Tunaendelea kushirikiana na wadau wengine kuungana kama taifa, kutiana moyo ili kwa pamoja tukabiliane na jambo hili bila kujali tofauti zetu za kisiasa, za kiitikadi, za kikabila au kidini. Sisi kama taifa tunapaswa kuwa wamoja. Wale ambao tuko salama, basi tuwasaidie wenzetu ambao wamefikwa na madhira haya. Kwa hiyo nisiendelee kupoteza muda hospitali, najua mko katika matibabu. Niwashukuru kwa niaba ya chama chetu na Watanzania wengine kwa mamilioni ambao hawako mahali hapa. Tunawaombea wote kwa Mungu awape subira, awape utulivu, madaktari waendelee kuwauguza, lakini Mungu aendelee kuwatibu, aendelee kuwaponya. Asanteni sana, nawatakia maisha yaliyo mema. Tutaendelea kuonana na kutiana moyo na tutawatia katika sala zetu. Mungu awabariki sana. Asante.
Ni msitu unaotokana na mlima ambao kwa asili unaitwa rainforest, ni mlima mlima mvua. Baada ya hapa sasa layer inayofuata ni alpine land. Kwenye hii layer hapa huwa kuna miti mingi. Wangapi wamewahi kufika msituni? Ukifika msituni huwa miti huwa inaangusha matawi, kuna magogo yanaanguka na vipande vya miti. Unaweza ukakanyaga ukahisi unakanyaga sponge. Kwa baada ya muda ile layer pale juu huwa inatengeneza udongo kwa kupitia na vitu vingine. Sawa sawa. Sasa kwa huu mlima wetu, kwa hiyo kuanzia hapa kwenda chini ni msitu. Ukitoka hapa kwenda juu ni alpine land, ambapo kwenye hii sehemu ya juu haina miti mikubwa, ina miti, ukitizama hapa jua linapowaka hapa hivi hauoni miti mikubwa, ila unaona miti midogo midogo yenye urefu kati ya futi 3 mpaka 3.5 hivi kutoka chini. Na ukiangalia pia hapa utaona udongo na vichangarawe changarawe. Kwa hiyo hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu sasa ndio semi desert. Ukienda huku sasa unakutana na mawe na majani madogo madogo. Sasa kilichotokea ni nini? Kadri mvua inavyoendelea kunyesha, kuna process wenyewe wanaita mass wasting, kitendo cha vitu kutoka sehemu moja ama udongo kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwanza, kabla ya tukio lililotokea hili, ililetwa kwanza kutoka juu kwa muda mrefu ikawa deposited hapa. Kwa hiyo inachukuliwa kutoka huku vipande vya miti, mawe madogo madogo, hasa utaona mawe makubwa yote yalikuwa yamekuwa deposited kwenye ukanda huu. Baada ya kuwa deposit, inaweza kuwa ni muda mrefu, hata miaka 15 mpaka 20. Sasa mvua zilizokuwa zinanyesha, hii layer ya udongo hapa ikaanza kulegea, kwa sababu ni layer laini iliyokaa juu ya layer ngumu. Kwa kuwa imenyeshewa na mvua muda mrefu, kadri siku zinavyozidi kwenda, ile layer ikawa inafanya nini? Inalainika, inalainika, inalainika. Ikafika kipindi sasa, kwa sababu imejaa maji pia, ikashindwa kubakia pale ilipokuwepo. Na kwa sababu ya nguvu ya gravitation force, kwa Kiswahili inaitwa nini? Msukumo. Na kwa sababu mlima umekaa hivi na mzigo wenyewe umekuwa deposited hapa. Baada ya kunyeshewa kwa muda mrefu, huu mzigo ukateremka sasa kuja chini. Ndicho kilichotokea. Kwa hiyo unaweza ukasema ni mass wasting, unaweza ukasema ni mud flow. Kwa hiyo ndicho kilichotokea. Kwa hiyo ukiangalia historia inaonekana kwamba iliwahi kutokea kama hii mwaka 1964. Lakini kabla ya hapo pia mwaka 2012 ilitokea ingawa kidogo sana hii mud flow, na hii ya sasa mwaka 2023 imetokea, lakini pia kwa kiwango hichi. Lakini huko nyuma pia iliwahi kutokea, yenyewe iliangusha sasa mawe, ilikuwa inaitwa rockfall. Kwa hiyo kwa wale waliokuwa wanauliza maswali kwamba ni volcano, hapana. Volcano haijalipuka.
Na ingekuwa imelipuka volcano ingekuwa ni hadithi ngumu zaidi kuliko hii tulionayo sasa. Ingekuwa volcano haya yote haya ingekuwa ni moto umeunguza, kwa sababu ile lava ina moto mkali sana.